Zimekuwa ni siku ambazo zimeonyesha mwelekeo kwa upana zaidi wa wapi Tanzania tunakwenda. Amejaribu kutengeneza na bado anaendelea kuunda serikali ambayo kwa mtazamo wa haraka haraka ukiangalia ni serikali ambayo imeunganisha watu wa aina zote, lakini zaidi ina nguvu sana ya vijana. Unaona viongozi wa umri wa kati ambao kimsingi ndio tegemeo kubwa la taifa. Imeongezeka kwa kasi kubwa sana, na hii inaonyesha ni namna gani ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia amezidi kuongeza imani kwenye utendaji wa mama wa Kitanzania, sawa, mwanamke wa Kitanzania. Na inawezekana labda ni kwa sababu na yeye pia aliwahi kupata fursa ya kuaminiwa na akafanya vizuri. Kwa hiyo anaamini kwamba mwanamke yote akiaminiwa anaweza kufanya vizuri. Inaenda kuimarika, tumeshaona wageni kadhaa wameshatutembelea hapa Tanzania, lakini pia Mheshimiwa Rais ameshatoka, ameshakwenda kuonana na watu wawili watatu. Maana yake ni kwamba yale masuala ya kimahusiano yanaenda yanatanuka na ni jambo jema. Yalikuwepo, lakini sasa hivi naona ameona ni vyema zaidi tukayatanua kwa upana zaidi kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania. Mojawapo ya wajibu wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi na nchi tunakuwa salama, kutulinda na kuangalia zaidi mbele kwa ajili ya maslahi mapana ya sisi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunaliendea hili janga la corona, mimi naona kama tuko sawasawa, kwa sababu yeye ndio anayetuongoza na yeye ndio anayefahamu zaidi kwamba dunia sasa hivi ikoje, taarifa zinakujaje na Watanzania wangu ni walinde vipi, kwa sababu kadiri anavyofanya na yeye pia yuko humo kwenye hiyo boti. Kwa hiyo tuna imani naye, tuna imani na taarifa ambazo tunazipokea kutoka kwake kuhusiana na janga la corona, kwa sababu kama ambavyo amesema sisi ni nchi kama nchi zingine, hatupo kwenye kisiwa. Kwa hiyo masuala ya kuchukua tahadhari na kuangalia njia bora zaidi za sisi kuendelea kujilinda ni swala muhimu.